Kwa hiyo aitambulisha jina.
Renatus Mlelwa, naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam.
Naibu katibu mkuu.
Changamoto inayofesi Kariakoo, chanzo chote kimeanzia bandarini kwenye forodha. Pale forodha, mifumo yetu ya kodi sio rafiki, kwamba watu wakishataja thamani ya kontena halisia pale, kwa sheria zetu za kodi huwezi ukatoa mzigo.
Oya, shusheni mic hizo.
Kwa wakati umeshindwa kutaja mzigo halisia pale, umefanya udanganyifu bandarini, kinachofanyika mnashirikiana na wale wale wa makamishna wa forodha, mnadanganya pamoja kwamba mzigo labda una thamani ya milioni 300, mmesema na milioni 80, kutokana na mfumo wa kodi kwamba ukitaja uhalisia huwezi kulipa. Na tukumbuke kwamba tukishindwa, ukitaja kwamba ile kwa mfano ile container ya milioni 200, kodi inaweza kutoka milioni 120 na kadhalika, kutokana na mfumo mbovu ya kodi. Sasa ukishadanganya bandarini, impact yake inayotokea ni kwamba akija kwenye kuandika risiti anashindwa kuandika uhalisia.
Ukisema bandarini unamaanisha nini?
Forodha, tunazungumzia kitengo cha forodha, ndio.
Kitengo cha forodha. Je, bandari kama bandari wana matatizo gani
Bandari haina shida, bandari haina shida. Tuna shida na watu wa forodha bandarini, waliko bandarini, kwamba uthamanishaji wa mizigo pale, ile sheria serikali iingilie kati.
walioko bandarini?
Unadanganya pale, ukishadanganya wanakwambia container labda ilikuwa la milioni 200, waandika milioni 80, mnashirikiana pamoja. Ukishaandika milioni 80, hayo ndio manunuzi yako halisia. Ukija kwenye kuuza huko inashindikana kwa sababu hutakuwa na manunuzi. Sasa nini kinatokea? Kama ulitaja container milioni 80 pale, wakapigia thamani ya milioni 80, ukija kumeshindwa kuandika FD, umesababisha tayari kamata kamata. Ndio hii sumbufu hii hapa. Tunashindwa kuandika risiti za uhalisia kwa sababu ya shida imeanzia wapi? Bandarini. Tulishamwambia waziri wa fedha, tukamwambia waziri wa viwanda na biashara, na wanamtesa sana mheshimiwa rais kwa sababu ni kama hawamsaidii na ipasavyo. Warudi bandarini wakaboreshe. Nchi zote zimerudi kwenye vyanzo pale bandarini. Rudi viwandani, boresha mfumo. Huu mfumo wa kamata kamata nchi yote duniani haupo, wa kwamba mtu anafika umenunua unakamata. Hiki kitu hamna. Hiki kitu ndio kimekuwa ni chanzo kikubwa sana. Yaani mtu kwa mfano leo afisa kodi anaamka hana hela ya kula, anasema tunaingia mtaani, akiingia atoka akosi kutoka milioni 5. Sasa ikitokea sasa kwa siku kufanya biashara hawezi kupungua kuhonga si chini ya milioni 1. Biashara anamaliza wazao.
Kwa hiyo TRA ndio wamekuwa tatizo.
Tatizo ni forodha, warudi pale forodha.
Tumeshaelewa.
Mimi nafikiri tumekubaliana, mnafanya nini? Tunafunga maduka mpaka jibu lipatikane. Kwa hiyo ndiyo msimamo. Nachowaambia watakaofungua maduka wasije wakatupa lawama. Kwa hiyo la mwisho, mwenyekiti, na kushawishi wafanyabiashara mitaji yao, wamesema wanaenda kupanda miti. Naomba utoe jibu la mwisho, ualizie, tufungie hapa, na watu hawana pa kwenda, ila tumekubaliana ukifungua biashara usije ukanitolea macho, usilalamikie. Kwa hiyo hiyo imeisha kwako mwenyekiti. Watu wamekuchagua mwenyekiti, kwa hiyo ridhaa iko kwao, sisi tusiwaamulie, wameamua wenyewe. Asanteni.
Ndugu zangu, kwa pamoja, kwa pamoja, naomba tusikilizane ndugu zangu, naomba tusikilizane, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli. Mimi ni mwenyekiti wenu na naomba sana, tunaanza safari ya kwenda kuona mama ambao hamjasajiliwa na jumuiya ya wafanyabiashara, tusajiliwe. Tusiwe hapa tunapiga kelele wakati huko kwenye database ya jumuiya. Nenda kajisajili, kwa sababu tukiingia kule kwa mama lazima uwe na kitambulisho chako uoneshe ni mfanyabiashara, ndio michakato inaanza. Kwa hiyo unapoulizwa una wafanyabiashara wangapi unaongoza kwenye database muonekane. Jambo la pili, msimamo wenu ndio msimamo wangu. Mimi kwenu ni messenger tu, na nikiitwa na kwenda, nikiulizwa na jibu, namwambia nendeni mkawa. Ndio maana meza leo imehamia hapa. Yatakayojiri huko mbele ya safari nawaambia twendeni wapi? Kwa hiyo mimi msimamo wenu ni msimamo wangu mimi. Asalamu alaykum.
Shukuru sana, tufungie hapa, tufungie hapo, operation iendelee, operation iendelee. Tunaishia hapo. Wewe kama una hela utakopa kwa mwenzio, usije ukauzia godauni. Angalia watu wa magodauni wanauzia huko mizigo. Kwa hiyo nawapenda sana, tufungie hapo, tuko kwa pamoja, tumeshaelewana. Asanteni sana.
Sasa hapo piga zaidi frame.
Uweza karibu nishike mkono nipate kuachia samaki. Maendeleo. Ni wakati watu wachache wanaojua thamani ya utumishi wamewezesha nipate kuachia samaki. Yesu atakutendea wewe maendeleo. Ni wakati watu wachache wanaojua thamani ya Injili wamewezesha shilingi 5,000 nipate hela ya betri. Wenye sina maji nimewezesha 200,000 karibu. Mwezesha.
Nilishafika nikaa nimetoka ila ndo nakuja sasa hivi. Nilikuwa nimetoka na Hamza. Ah, kamera kubwa sijachukua. Nimeiweka chaji hapa.
Kaka vipi tena?